AM Online TV.
Kama sote tunavyofahamu, tamasha hili la Kizimkazi linafanyika katika mkoa wa Kusini ambao umejaliwa kuwa na bahari katika wilaya zake zote mbili za kusini na kati, pamoja na eneo kubwa la ardhi ya wazi. Natoa wito kwa uongozi wa mkoa na wilaya zake kulitumia tamasha hili pia kwa kutangaza na kubainisha fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo. Watangazieni wawekezaji fursa zilizopo katika ardhi mlionayo na kuwepo kwa fursa pana ya uwekezaji baharini ili rasilimali hizo ziweze kuleta tija zaidi na manufaa kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, natumia fursa hii kutoa shukrani kwa wawekezaji wa sekta binafsi, hasa wamiliki wa hoteli za kitalii kwa kushirikiana na serikali katika kufanikisha mipango yetu mbalimbali ya maendeleo, hasa katika kuimarisha sekta za uchumi. Tunatambua mchango wao katika kuongeza idadi ya watalii nchini, kuchangia pato la taifa kwa ulipaji wa kodi na tozo mbalimbali, pamoja na fursa za ajira kwa vijana wetu. Nawahimiza muendelee kutoa ushirikiano na kutumia fursa zilizopo katika uwekezaji katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Ahadi yangu ni kuwa serikali itaendelea kuwapa ushirikiano na kuzidi kuifungua milango ili kurahisisha shughuli za uwekezaji nchini, hasa katika sekta za utalii, viwanda na biashara. Napenda niwahakikishie kuwa serikali ipo tayari kupokea ushauri juu ya namna bora ya kuifikia dhamira yetu hiyo kwa kutambua kuwa sekta binafsi ina mchango muhimu katika ujenzi wa uchumi tunaoukusudia. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nazishukuru sana taasisi zetu za kifedha na asasi za kiraia kwa ushiriki wenu katika kusaidia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa huu wa Kusini Unguja na maeneo mengine ya nchi yetu. Napenda nikuhakikishieni kuwa serikali inazithamini sana juhudi zenu za kuiunga mkono serikali kuwaletea wananchi wa Zanzibar maendeleo ya kiuchumi na kuimarisha ustawi wa jamii. Kupitia risala yenu nimezisikia changamoto zilizotajwa zikiwemo umeme mdogo katika baadhi ya maeneo, uhaba wa maji safi na salama, upungufu wa watumishi wa sekta ya afya na kuendelea kuwepo kwa migogoro ya ardhi katika mkoa huu. Napenda niwahakikishie kuwa mambo yote haya serikali inayatambua na tunayafanyia kazi. Kuhusu umeme mdogo, tayari vifaa vya kukabiliana na changamoto hiyo vimeshafika nchini. Aidha, serikali ina mpango wa kuweka kituo kikubwa cha kupooza umeme Makunduchi. Hatua hizi zinatarajiwa kuondosha kabisa tatizo la umeme mdogo katika mkoa wa Kusini. Vile vile, kuhusiana na changamoto ya maji safi na salama ambayo kwa kiwango kikubwa inatokana pia na umeme mdogo, serikali ina mpango wa kutekeleza miradi mikubwa ya maji katika mkoa huu ambayo inatarajiwa kumaliza kabisa tatizo hili la maji tulilokuwa nalo. Lakini kwa muda mfupi tukikamilisha ule ukarabati au utengenezaji wa umeme, tatizo la maji pia litapungua, kwa sababu naambiwa uwezo mdogo wa umeme kusukuma pampu za maji ndio mara nyingi zinapelekea uhaba wa maji katika maeneo mbalimbali. Lakini nimesikia changamoto nyingine za upungufu wa wahudumu wa afya. Nimeshaiagiza Wizara ya Afya kuongeza wafanyakazi wa afya katika mkoa huu.
Migogoro ya ardhi vile vile tumeshaagiza ishughulikiwe kwa haraka ili kupunguza migogoro hii ambayo kila kukicha inaongezeka. Lakini na maeneo mengine yote yaliyotajwa, ahadi yangu kwenu ni kwamba serikali itayafanyia kazi ili tunapokuja tamasha la mwakani, Mungu akipenda, isiwe changamoto ni hizi, iwe changamoto nyingine.